Encourage us to continue with our faith in you, O God. And thank you because you have a good plan for all of us. May you continue to make us successful and give us your blessings. In Jesus' name we pray. Amen. You can be seated. I greet you in the name of Jesus. Good morning. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. My name is Robert Machatha Mungai. Normally I tell people to call me Reverend Robert kwa sababu hiyo ingine hata hawajashika wamesikia kama naongea na ndimi. And therefore I'm Reverend Robert from Kinoo Parish. And by the grace of God, serving as the area dean of our deanery Kinoo, I always remind our Christians that we have composition of different churches, and especially in our deanery we have about 6 churches and six parishes. That is, Gakovu Church is in the Kinoo Deanery. We have Kinoo, we have Regen, we have Gikambura, we have Thogoto and Karai. All these churches are in one deanery called Kinoo Deanery. And I want to thank God for serving in this deanery, going now for about 5 years, together with the clergy whom we are serving with. And I want to thank your vicar for inviting me to be with you today so that we may be blessed together. Greetings from my family. We stay in Deya, a place called Nashu, and I came from that place this morning, and I thank God to see you again. This is our blessed church. Continue to worship God because it is not in vain to be in the house of God. Huwa kawaida mimi ninasema kuna nyumba nyingi mtu anaweza enda, lakini unapoingia nyumba ya Mungu, muumba wako na mwokozi wako, you have the blessings. And therefore in Psalm number 23, the last line says, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Let that be your statement of faith, that I will dwell in the house of the Lord forever and ever. The few minutes I will be here sharing with you, I believe God is going to speak to you and to speak to me, because I also need to be blessed by the word of God. Not only preaching to you, but also to speak to me. Guided by the themes that we have written down there in the month of March, talking about UFANISI, which goes with blessings, achievements, successes. But remember, we have been also warned and reminded that it is not good to forget where we are coming from, what God has done in our lives, and therefore we still continue to remind ourselves, never forget where God has brought you from. Because today, gathered in the house of God, we are a witness. Every one of us, we are a witness. Given time, we can say, I was young, now I am at the stage I am, and I have seen the faithfulness of God. God has walked with me. Kama mimi nikikumbuka wakati nilikuwa mdogo kama hawa watoto tumeombea hawa wa Sunday School, Children's Department. Hata mimi nilikuwa mtoto na nilikuwa ninaenda kanisa. Nyumbani kwetu ni kule kunaitwa Gathega, kwa hivyo nilikuwa ninaenda Sunday school nikiwa mtoto mdogo. Tulikuwa tunasomea kwa shule kwa sababu kwetu kanisa haikuwa imefika. Watu wazima walikuwa wanaenda kanisa ng'ambo ile ingine pale kunaitwa Kibesheku. But we were going for Sunday school in a class in a primary school. Pale nilisomea primary school, Gathega Primary School. Kwa hivyo ninajua hiyo safari, kila mmoja ako na hiyo historia. Pahali ulianzia ukiwa mdogo kama hawa watoto, pale umefika, umepitia mambo mengi wakati wa baptism, confirmation, hata wale wamefanya marriages. Hiyo safari unaiona vizuri. It is not because we are very good that that is why we are here. But it is because God has a plan for us.
So do not forget where God has brought you from, the far he has taken you. Despite the challenges of every day, kwa sababu wakati tunaingia nyumba ya Mungu huwa tunakuwa kama watu ambao wameenda hospitali na wanakaa pale wanangojea daktari awatibu. Out of the whole week experiences in life, saa ingine tunakuwa injured, sometimes tunakuwa very down, saa ingine hata tunasikia hata hiyo kanisa sitaenda. But then by the grace of God, ikifika Sunday unaamka, unajitayarisha, unajikuta umeingia. Remember, we have people who are suffering out of the blessing of rain. Kuna watu wamechukuliwa na maji, wamepoteza maisha. We are praying for the families affected. And this is a sign to us that God can come to us anytime. God can come to us anytime. Saa ingine hata hakuna saa ya kujitayarisha. Umeenda shughuli zako and then time comes for you to go to be with the Lord forever. So may God help us to be ready at all times. We do not know when. This time as we talk about UFANISI, achievements, successes, supporting the ministry, we should not get tired of doing the work of God. In short, we are talking about stewardship. Stewardship begins by talking about Psalm number 24. The earth is the Lord's and all that is in it. We are stewards. Tumepewa, imewekwa mikononi mwetu so that we can manage it. To manage all the resources, all what we have, including our bodies, including our families, including all the properties that we own. We are stewards. And because of that great title of being a steward, it humbles us. We become very humble. Kwa sababu hii mali si yangu, ina mwenyewe. Hii mwili siwezi kujifuna nayo kwa sababu si yangu, ina mwenyewe. God has given you that body. And you know the gift of this body ambayo tunaiona. Kwa sababu sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu, you are like God. Watu wakikuona wanaona Mungu. And therefore you need to love yourself. You need to take care of that body God has given you. And I normally say, when people experience a lot of challenges, and sometimes they say, nimefika mwisho. What does that mean? Ati nimefika mwisho. Mwisho wa nini? Sasa ukiuliza mtu umefika mwisho utafanya nini? Wengine watakwambia mambo mengine, kwa sababu nimefika mwisho, naona sasa nitoke katika dunia hii. Na kwa sababu wakati wa Mungu haujafika, unasaidia Mungu kujitoa katika maisha haya. Sasa unafikiria ni njia gani utapitia, aidha ni ya kunywa dawa poison, ama ya kamba, ama ya njia ingine. But then when you come to the end, that is the beginning of God. So we need to have hope in life as we continue with everyday challenges in this life, because God is with us. The Lord is my shepherd, and I shall not want. The Lord is my shepherd. That should be my testimony every day. I was thinking about asking ourselves this question. How can a Christian be successful? How can a Christian be successful? We are Christians because we believe in Jesus Christ. How can we be successful? Nobody who hates to be successful in life. And therefore the Bible teaches us that true success means living according to God's will, growing spiritually, and using your life to serve God and others. This means if I want to be successful in life, I need to be living according to God's will. I need to be growing spiritually and using my life to serve God and others. I I need to put God first in everything when I want to be successful. Put God first. It begins with prioritizing God. According to the Gospel of Matthew chapter 6 and verse 33, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added unto you. By praying daily, reading and studying the Word of God, the Bible, and asking God for guidance before making any decisions. Hiyo inafanya mambo yangu ikuwe rahisi. Nisome neno la Mungu, niombe, kwanza nimweke Mungu mbele. Hayo mengine yatafuata. Myself, I'm a testimony because I gave my life to the Lord when I was young. Even in high school. Hata kama nilianzia nikiwa Sunday school, nikaenda youth, nikaendelea mpaka sasa. I have seen the faithfulness of God. And many of us can testify and say, hata mimi nilikuwa Mkristo hata nikiwa mtoto na hata wakati huu. So you put God first, all others will follow. Follow God's word. Kama unataka kuwa successful, you have to follow God's word. True success comes from obeying God's instructions. According to Joshua chapter 1 and verse 8. Ukiweka pale tutasoma pamoja. Joshua 1 and verse 8. What does it say? Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. That is the secret. Reading the Word of God, putting God first, obeying Him, then you shall be prosperous and successful. Study Scripture regularly. Do we have time to read the Scripture? Do we have time to read the Word of God? Tutawezaje kushinda hizi vita kama hatusomi neno la Mungu? Kwa sababu hatuna hiyo wakati. It is very challenging today because we spend a lot of time hasa kwa hiyo mobile phone. Tunatumia muda mwingi kuangalia vitu ambazo zinakuja, zingine hata si wewe unaitiza, zinajileta, zinakuja na unafurahia, unaangalia hii na hiyo ingine na hiyo ingine all the time, hasa kwa sababu ya social media. But then to take the book, the Word of God, to sit down and read and even meditate and think about it and what God is saying. Labda hiyo wakati hatuna. Ukiachana na Biblia siku ya leo ukiwa kanisani the whole week, unakuta wengi hakuna dakika ya kuchukua hata dakika moja asome verse moja. Labda wengine wako nayo kwa simu, lakini do we have time to read a whole chapter? Nowadays I know there is people challenging others, wanaambiana tutengeneze kikundi tuwe tukisoma Bible. Maybe 3 or 4 or even 5 chapters of a day. Do we have time to study the scriptures? Apply biblical teachings in our daily life. When we apply the biblical teachings in our daily life, it will change our life. People will even know that this person walks with God. Vile anaonekana huyu mtu anajua neno la Mungu, anaonekana anatembea na Mungu, anamjua Mungu, anamheshimu Mungu. Because at some points you have to say no to some things because of your faith in God. Sio kila kitu unasema yes. And another one is avoid actions that go against God's commands. Are we able by ourselves, without the guidance of God's word, to say no to things which are against God's will? Today we are going to talk about hard work. Work hard. If you want to be successful, another thing is to work hard and be diligent. Kuna watu wengi siku hizi wanataka wakienda kanisani, yule anawaombea ni kuomba tu na kusema receive, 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 receive the car, receive the house, receive the garden. Hata mwingine anasema leta mchanga niombee ili upate shamba.
But then how are we receiving without working? So I talk about hard work. We have to work and to be diligent. Bible encourages discipline and hard work. Neno la Mungu linasema lazima tufanye kazi, kwa sababu inasema kama hufanyi kazi hata kukula usikule. Na wengine juzi nilisikia wanasema I will not work kwa sababu mimi sikuomba nizaliwe. I did not make an application to be born, so I will not work. Sasa nani ataumia? The word of God says if you don't work, don't eat. Ukikataa kufanya kazi usikule. Usipokula utafanya nini? Si utaishia. So the plans of the diligent lead to profit, according to Proverbs chapter 21 and verse 5. Proverbs 21 and verse 5. The plans of the diligent lead to profit. What does that mean? Lead to profit as surely as haste leads to poverty. Usipofanya kazi, shida itakukuta. Poverty will come to you. And therefore we need to put more energy. Na ni Mungu anakupatia hiyo energy na hizo nguvu za kuamuka na kutoka na kwenda kufanya kazi. It's not in vain. Neno la Mungu linasema tunakula jasho letu. It is after work that you sit down and eat. Lakini siku hizi watu wengi wanataka wakule kwanza. Sasa itatoka wapi? You first work, you sweat, you get something, then you eat. Wakati wa ujana wetu na ujana wenu, unafanya kazi, unapata kitu na ingine unaweka ya kesho, kwa sababu tunasikia wakati utakuwa mzee, kile ulitafuta wakati ulikuwa kijana itakusaidia siku hizo. But then we don't want to work. Hata watu wanasema hakuna kazi. That's a very good reason, as you put it. There is no work. But any time we pray to be guided by God, hata kama si kazi ya kuajiliwa, God can give you something to do and then you prosper. Tumeona watu wengi wameanza kazi kidogo and God opens door for them and gives them favor and they continue. This includes being faithful at work or school. That is diligence, being faithful at work or at school, using your talent well and avoiding laziness. Hiyo ni mambo ambayo ni vizuri kuongea ya kwamba mambo ya laziness, kuwa unataka tu kupumzika, unataka tu kulala, hata asubuhi saa ile jua limetokea, you want to continue even sleeping and you are not sick. This is part of laziness. Mtu anaamka mapema, unaanza shughuli zako mapema. Another thing is that if you want to be successful, trust God in every situation. We need to trust God in every situation. In whatever we are doing, we need to trust God. Success is not only about achievements, but also trusting God's plans. What are the plans of God in my life? Hata kama Jeremia aliongea akasema, I know the plans I have for you. Then I need to seek and know which plans does God have for me in my life. Trust in the Lord. That is Proverbs 3 verse 5 to 6. Proverbs 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord. And then he will, with all your heart, lean not on your own understanding. Proverbs 3 verse 5 to 6. Proverbs 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In your ways acknowledge him and he will make your paths straight. If you acknowledge the Lord, then your paths will be straight. Najua kati yetu kuna watu wanaweza pewa hii mic watoe ushuhuda waseme ni kweli hivyo neno linasema. I have trusted God na amenitengenezea njia. Alifungua mlango akanionyesha pitia hapa na nikaendelea, nikabarikiwa. God opens doors for us.
God gives us favor. Depend on God's wisdom. Be patient when things are very difficult. Believe God is guiding your path. And another point is, live a life of integrity. If you want to be successful, I have to live a life of integrity. Watu wengi wanataka wapate mali without integrity. Hata wakiipata kuitumia, waitumie without integrity. Character is centered, is very central to Christian success. Our characters, the way we are, the way we behave is key. It is very central to Christian success. The integrity of the upright guides them. Proverbs 11 and verse 3. If you read the whole book of Proverbs, utaona mambo mengi ya kupatia wisdom in life. That is chapter 11 and verse 3. Integrity of the upright guides them. The unfaithful are destroyed by their duplicity. We need that integrity so that we can be successful. Unajua, in the society today, and especially in our country Kenya, watu wanaweza kusema nimekuwa successful, lakini ukimuuliza ile njia alitumia ili kukuwa successful, utashangaa sana. Kwa sababu labda ni mtu amechaguliwa leo, akimaliza mwaka mmoja ile mali yako nayo billions, na ukimuuliza alipata na njia gani, utashangaa. Na ndio watu sasa wanafanya kampeni kwa nguvu sana, ili na wao waingie pale, wakule kile watu wanakula, wapate kile wanapata, manyumba makubwa na vitu nyingi. Tunachaguliwa to serve people ama to serve ourselves. Ndio unasikia watu wengine wanasema wamechaguliwa kujaza matumbo yao. It is very unfortunate in our environment, in our country Kenya today, kwa sababu viongozi, instead of discharging their responsibility in leadership, kutengenezea watu pahali pa kukaa, kutengeneza njia, kufanya nini. Sasa zote tunalia kwa sababu ya maji, haina njia ya kupitia, because people are very busy doing campaign. Ni kama uchaguzi unafanyika mwaka huu. Sasa ndio wanalia, maji imefungana, hakuna njia ya kupitia, mijengo imejengwa imefunga njia za maji. People are dying. Who is to blame? Practice what is called honest. Be honest. Keep your promises. Inaanzia na wewe na mimi at our own personal level. You have to decide and say, I will be honest. God help me. Na kwa sababu mhubiri anaongea, watu wanamuangalia, saa ingine hata wanaanza kumuombea ama kulala, unafikiri ni kuomba na ni kulala wamelala. Can we stand? Hebu niombe msimame, kwa sababu naona mnaniombea ili nihubiri kwa nguvu. Can you say with me, God help me to be honest.
God help me to be honest.
God help me to keep my promises.
God help me to keep my promises.
God help me to treat others with love
God help me to treat others And respect.
and respect. Can we repeat? That is our prayer. God help me to be honest.
God help me to be honest.
God help me to keep my promises.
God help me to keep my promises.
God help me to treat others with love and respect.
God help me to treat others with love and respect.
Amen.
Amen.
Tuketi tuendelee. Tujamalizia, tumebaki kidogo. I can see we have intercessors wananiombea nikiongea. Ndio naongea na nguvu. Na mwingine labda hakulala vizuri usiku analala sasa, nafikiri ni kuniombea. So the last bit is talking about serving others and even to show love. We are called to do that as servants of God, as stewards. Kuna nafasi ya kuwatumikia wale wengine na kuwaonyesha hata upendo ambao ni upendo wa Mungu. Sio ile upendo ingine watu wanaambiana and I love you. Na baada ya kusema I love you, many things do happen. Serve others, show love. Jesus taught that greatness comes from serving. Na ndio Yesu alisema yule anataka kuwa mkubwa atumikie wale wengine. Are we able to do that? To be big, To be great by serving others. Are we able kweli? Today being Women's Day in the world, kwa sababu najua kina mama wako na siku nyingi wamepewa more than boy child. Eh? Today is Women's Day in the world. Na sasa tunapongeza kina mama wanafanya kazi kubwa, kuanzia ile ya kubeba miezi 9 mtu akiwa ndani yake, kisha anatokea, wanamlea, wanamleta, anakuwa mkubwa. Si zote tulibebwa na tulizaliwa na kina mama, tunawashukuru wale wako. Mothers, are you there? God bless you. Mnafanya kazi kubwa. So in Matthew chapter 20, Matthew 20 and verse 26, this is the teaching of Jesus, because he was saying, you must be a servant. Serving others, that will make you great. To become great, you must be a servant. Including wanasiasa ambao wanapiga mdomo sana. Wakitaka wakuwe wakubwa wafanye kazi kwanza, ile miaka 5 wamechaguliwa kufanya kazi, let them work. Miaka 5 ikiisha waseme nilifanya hii na hii, lakini siasa ya muda wote haisaidii kitu. It is very unfortunate in our country that after elections inaanza uchaguzi mwingine, and in the next 5 years ni campaign, campaign na nini. Helping others, giving and showing compassion are signs of a successful Christian life. Hata ile tunapeana kanisani, saa ile mnaona tumepewa nafasi kutoa fungu la 10, ambao ni jukumu yetu kama watu wa Mungu kurudisha hiyo sehemu ndogo. You have 100, you get only 10, hiyo ingine 90 ni yako. You have 1,000, unatoa 1,000, hizo zingine 9 ni zako. Very small amount, the 10%. And then the offertory ya kujitakia kile unataka kupeana, kazi ya Mungu ikaweza kuendelea. Na hakuna Mwanglikana ambaye hajui pesa zile zinaokotwa kanisani zinafanya kazi gani. Na ndio tunafanya budget na tunasoma hesabu mwisho wa mwaka kuonyesha ya kwamba mlipeana hizi, zilitumika hivi, na hiyo ndio kazi tunafanya from the diocesan headquarters. Ile allocation kila parish inapewa, which is in the name of quota, that allocation watu wanapewa maybe 1 million or 2 million. Offertory, tithes. Even instead of fundraising, maharambee na kuita wanasiasa wapige kelele kanisani ili watusaidie, Christians who are in the church are able to do that thing if they are faithful to themselves and to their God. Na nikifika hapo ninasema makanisa yetu in the diocese sometimes wanajikuta sehemu ambao ni very challenging. Wakati wanaruka mwaka wakiwa na arrears kubwa, wanapewa ingine allocation inaongezeka, kwa hiyo inaendelea ikijiongezea. Mwaka ukiisha watu bila kumaliza that allocation, inaenda miaka mingi bila kumaliza. And for example, if we here in Regen with arrears of about 1 million or more, there is a very simple way of doing it. We start to be counted and say, God, you are the one now, you have called me. Mi nilikuta kanisa limejengwa na wengine na mambo mengine, kwa hivyo sasa nitumie, nisimamishe kanisa lako. Sitaki kanisa langu na parish yangu ikuwe na aibu. I would like to stand to be counted. And I was doing this homework kwa sababu niliitumia mahali pengine in one of the parishes nilikuwa kule Ngong. Wakati arrears zilikuwa nyingi, Mungu alinipa idea, tukasema if you get maybe 100 people who are faithful Christians in the church, na najua hata kwa hii parish tunaweza pata 100 Christians who are faithful and willingly, they can commit themselves to give 10,000 only. Alafu wajipatie miezi 5, labda kila mwezi nitakuwa nikitoa 2,000. Within the next 5 or 6 months nitakuwa nimemaliza hiyo pesa.
Tulitumia hiyo idea na ilifanya kazi in one of the churches in Ngong. Na hiyo idea wanaitumia mpaka siku ya leo, na nilitoka huko zamani 2012 ndio nilitoka huko. Nasikia sasa wamejenga kanisa kikubwa kiko karibu kufunguliwa this year. So with the arrears you have, you people, because I know there is a big challenge in this church, kukuta maarrears ambao haiishi. And this time around is around a million or more. But faithful Christians can say, I pledge 10,000. Munipatie miezi 5 ama 6, nitatafuta, nitaclear. Hatutasema tena kule kwa diocese tuko na arrears. Wachungaji wanakuja, wanaikuta, wanajaribu sehemu yao, wanaenda. Mwingine anakuja, anasukuma, anaenda, bado inabaki haijaisha. So, faithful people of God, I'm calling you today. Can you make a pledge and offer yourselves? It's like God is asking, whom shall I set? Who will go for us? Who will start to be counted amongst ourselves? Hilo kanisa tumesomewa in the book of Corinthians, kanisa la Makedonia lilikuwa na shida nyingi sana. But they offered themselves with commitment and love. Wakasema hata sisi tuhesabu hapo tutatoa kile kinatolewa. Na wakatoa hata zaidi kuliko vile walikuwa inatarajiwa. I believe this church can be an example in our deanery. Hiyo mzigo mzito pale inabeba na mchungaji anabeba ya arrears ambao zimekaa miaka mingi. You can pledge, uandikwe jina lako, useme niandike hapo naenda kutafuta 10,000, tutaclear hiyo arrears zetu. Kabla tuingie hii ya mwaka huu, nataka kwanza tuclear hiyo. It is possible. Na mkianza hiyo idea, if you borrow that idea, count me, hata mimi uniandike nikuwe namba moja, nitapeana 10,000. Tuclear those arrears. Amen. 10,000 zangu nitapeana tuclear those arrears. Because unless we make a firm commitment, hiyo itabaki na wachungaji wale watakuja watakuta burden, burden ya arrears, ya arrears, carried forward, carried forward. We can finish them within 5 months. Mimi mchungaji akiniambia mmejitolea, na mimi aniitishe 10,000 zangu na yangu, hata kama ni kesho akiniitisha, nitakopa mahali nipeane kwanza, nikuwe namba moja kutoa. Because without commitment tutakuwa tukiimba wimbo. Tutakuwa tukiimba wimbo hati hii arrears, hii arrears. Sasa mchungaji anakuja, badala ya kuwa na nguvu ya kufanya kazi, anaangalia hiyo arrears, usiku anastuka akiwa amelala. Badala ya kuwaombea anastuka, anaona kama ni a lion or giant coming to him, anastuka, anaamka. Na ni hiyo arrears. It can happen. Hiyo tulikuwa tunatumia kule na mpaka leo najua wanaitumia. To get faithful Christians who stand to be counted. Sio kwa sababu ati wako na nyingi, ni roho inapeana, si kwa sababu uko na nyingi. Unasema nitajinyima hii na hii, hasa wakati huu wa rent. Ile utasave, utasema kanisa langu haitasomwa tena. We shall be number one. Na nimeona kwingine wachungaji wakienda, mchungaji pamoja na Wakristo wanajitolea, na hiyo parish ina clear arrears zao within a very short period of time. It can happen. Watu wa rege. Sasa kanisa limemalizika, limefunguliwa. You continue to worship. What is your part and what is your contribution this year of supporting the ministry? Sijui kama church warden nako hapa. Si ndiye huyu? Do you think it is possible to get 100 people from this congregation na hiyo ingine ya Kikuyu? Wakristo 100.
Yes, it is.
Do you have that number?
Yes, we do.
Talk to them.
And we are not at a million. We are at 630.
630.
Yes, 630,000.
Si unaona hata imepungua. So 630 if you divide with 100, kila mtu atatoa ngapi? Kwani hamjui hesabu kama mimi? 600 divide by 100. Si ni 60?
6,500.
If it is 100 people, kila mtu atatoa ngapi? Kwa hivyo ninaomba tafadhali mtumie hiyo njia, Mungu akiwasaidia na munihesabu hata mimi ndiye nitakuwa wa kwanza.
Hata kama ni 600 yangu nitachukua 10. I'm committed to give 10. Hiyo kazi imalizike. So I'm doing the summary now. What have we learned today? As I do this summary, can we stand again? Kwa sababu ninaona mmechoka. Can you stand? Can you say summary? Loving and obeying God. Living by the Bible. Working faithfully. Maintaining good character. Serving others. Trusting God's plans. How do I do this? Start the day with prayer. Can you say starting the day with prayer? Thanking God for new day. Asking God wisdom and protection. Committing my plans to God. To read, to meditate on the Bible, to strengthen faith and knowledge in God. Finally, Psalm 119 verse 105. That is the memory verse. Psalm 119 verse 105. Can you put it there tusome pamoja the memory verse? Unajua nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Hungemaliza Sunday school bila kufundisha wanafunzi the memory verse. So this is our memory verse, people of God. Can we read it together? Your word is a lamp to my feet and a light for my path. Psalm what? Verse. Your word says, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Neno la Mungu likuwa linakuongoza likumulikie njia, hutakosa njia. Si useme amen. Kwa sababu dunia hii iko na njia nyingi. Unafikiri njia ndio hii, unakuta chochoro ingine unaingia unapotea. But if the word of God will lead you. Mimi wakati niliokoka nikiwa high school, 1980 ndio niliokoka nikiwa form 4. Mpaka siku ya leo naenda kuretire mwaka huu. I have seen the faithfulness of God. Niko na familia, niko na watoto wamesoma, niko na nini. Sasa namalizia this year. And I want to invite you for my retirement, 30th of May this year, mkuje St. Mark's. Si ndio? Si mtakuja? It will be on a Saturday. Usiseme ati tunaenda kanisa ni Sunday. It will be on a Saturday. 30th of May, mkuje St. Mark's. Nimefanya kazi over 40 years. Nilianza nikiwa evangelist 2 years, nikaenda Bible College, sasa namalizia. 65 years nimekuwa kanisani. Hata sina kazi ingine nimefanya ni ya kanisa. God has been faithful because of that word. Can we read it again as we pray? Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Can you lift up your hands as you say this prayer? God help me.
God help me.
Let your word be the light of my feet.
Let your word Be the light of my feet.
Inimulikie njia.
Inimulikie Na sitapotea.
Na sitapotea. Na nitafika hata mbinguni.
Na nitafika hata mbinguni.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
May God bless all of you.
Amen. Ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi.
Let us appreciate the word